Makavani ya Fort Jesus kule Mombasa, kaunti 001.
Naam.
Kwa mara ya kwanza tuzo za Soya zinafanyika nje ya Nairobi. Kaunti ya Mombasa ni mdhamini mkuu. Alafu wajua makala ya mwaka huu ni ya 15. Yatakuwa ndo yanaadhimisha kipindi cha miaka 15 tangu kuasisiwa. Wajua Paul Tergat yule ni sogora katika riadha. Leo hii ni rais wa kamati ya Olimpiki Kenya, ndio mwenyewe tuzo ni zake hizi, ameandaa kwa ubora kabisa, wadhamini ni wengi. Warothe Kiru tayari aliondoka jana usiku.
Nishajajaa kule tayari. Tubaini mbivu na mbicho, nasema mshindi akibainika mshinde hujitenga.
Kabisa, aliondoka jana na sina shaka tayari amekwisha kutua kule na kwa sasa yuko standby kabisa. Nadhani tuende kwake moja kwa moja angalau atuibie siri, au sio?
Iwapo natupata basi, mbona tusifanye hivyo? Kweli kabisa.
Mhariri wangu Warothe Kiru, kama unaniwahi basi ukumbi ni wako. Nini kinaendelea kwa sasa kabla shughuli nzima leo usiku?
Asante sana Joshua Makori. Naam, niko katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa, na wanasema panapo nia hapakosi njia. Unajua shughuli yangu ya kufika hapa ilikuwa vipi, lakini cha muhimu ni kwamba nimeweza kufika, na mapema nilikuwa katika makavazi ya Fort Jesus, na sasa niko katika ofisi za gavana wa kaunti ya Mombasa, na hapa nyuma ndipo wengi ambao wanashughulikia michezo nchini wamefika kuzungumza naye gavana. Naambia gavana ataingia baadaye. Aliye yupo sasa ni naibu gavana, wanafanya mkutano wa faragha. Tunamsubiri kuweza kuzungumza naye mwenyekiti wa shirikisho la Olimpiki la Kenya Paul Tergat, ambaye ni aliyeasisi mashindano ama makala haya ya Soya ambayo yanadhamini kuwa zawadi wa wanamichezo ambao waliobobea katika mwaka uliopita, na anaongeziwa sana ni Eliud Kipchoge ambaye kwa sasa anajivinjari katika hoteli ya White Sands hapa Mombasa. Tutajaribu kuweza kuona kama tutaweza kufika kule na kuzungumza naye. Wengi wanasema kwamba ni yeye ambaye ataibuka mshindi wa jumla, lakini kuna vitengo tofauti, vitengo 18 ambavyo vitakuwa vinawaniwa. Ukiangalia kutakuwa na kocha wa mwaka, mwana michezo bora wa kina dada, mwana michezo bora wanaume, mwana michezo bora chipukizi, timu bora ya wanaume, timu bora ya wanawake, shirikisho bora. Haya yote yatakuwa yanawaniwa leo na itakuwa inafanyika katika makavazi ya Fort Jesus, na tutakuwa hapa kukupasha habari inapochipuka. Lakini kwa sasa tunamsubiri Paul Tergat amaliza mkutano wake, alafu tutaweza labda kuzungumza naye kupata mawili matatu, atuambie sababu yake ya kuanzisha Soya, na labda kwa miaka 15 Soya imeweza kufanyika na imeweza kubadilisha vipi mchezo hapa nchini, na pia kwa mara ya kwanza imeweza kutoka Nairobi imeingia kwenye kaunti la Mombasa. Kuna kaunti 47, labda itakwenda wapi mwaka ujao? Kwa hivyo nitaweza kuzungumza naye, na pia kuna mmoja ambaye nimeweza kumuona pamoja na wale ambao wameingia kwenye mkutano huo. Kulikuwa na Waithaka Kioni ambaye anashughulikia mambo ya volleyball, kuna Francis Mutuku mambo ya tenisi, lakini kuna mcheza raga mkongwe ambaye ni Humphrey Tol Kayange ambaye kwa sasa ameweza kuwa anayewakilisha wanamichezo katika kamati ya Olimpiki ya Kenya, na ni vyema kumwona aliyecheza sasa akiwa mmoja wa wale ambao wanasimamia michezo nchini, na pia anaweza labda kuzungumza na Tol atuambie tu imekuwa vipi upande wa kuwa mchezaji na sasa kuwa mmoja ambaye anashughulikia management ya sports hapa nchini. Kwa hivyo kwa sasa Makori, hali ya anga joto ni jingi, lakini wanaambia madafu ndio dawa ya kuzima joto. Kwa hivyo nitakunywa madafu kidogo, alafu tusubiri Paul Tergat amaliza mkutano wake. Nataraji kwamba tutaweza kumpata na kuzungumza naye na tutapata moja kwa moja katika NTV. Makori.
Warodhe, wajua mahali ulipo ni kaunti 001, kaunti ya raha. Chunga urejee nyumbani. Si unajua aloniandama siku za nyuma.